Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Siku ya leo Julai 14 mwaka 2022, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ameweza kufika katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo na kufanya naye mazungumzo kuhusiana na juhudi mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikizifanya katika swala la maendeleo. Ado Shaibu pamoja na Jokate walipata nafasi pia kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kuweza kufanya mazungumzo, na hiki ndicho ambacho alikuwa kikieleza.
Kwa majina naitwa Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Leo tumefika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Tumekuja nikiambatana na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na jimbo la Mbagala. Ninaye ndugu Renatus Pamba ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, na ninaye ndugu Muhidin Thabit Mkwela ambaye ni mwenyekiti wa ACT Wazalendo jimbo la Mbagala, na tunaye katibu wa fedha ndugu Recho Kimambo. Tumekuja kwa Mheshimiwa Rais mosi kutambulisha uongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na jimbo la Mbagala, kwa sababu jimbo la Mbagala limo katika mamlaka ya Mheshimiwa DC, na tumekuja kujitambulisha kwa sababu sisi vyama vya siasa, bila kujali ni chama gani, Chama cha Mapinduzi na sisi vyama vya upinzani, sote tunayo dhima na wajibu wa kushiriki katika kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, na tunadhani tunao wajibu wa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke na ofisi za wakuu wa wilaya wengine katika mkoa wa Dar es Salaam na kwingineko nchini katika kushughulikia masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Na tumepata mapokezi mazuri sana. Mheshimiwa DC baada ya kumuomba kuonana naye ametukaribisha ofisini kwake na tumeweza kuzungumza vizuri sana. Tumemweleza pia changamoto mbalimbali ambazo tumeziona kwenye jamii, hususan katika jimbo la Mbagala ambako mimi nilifanya ziara hivi karibuni. Tumemweleza maeneo ambayo tunaipongeza serikali kwa sababu imepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano katika upande wa miundombinu tumeipongeza serikali kwa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwenye maeneo kadhaa ya Mbagala, na mfano mzuri sana upo katika kata ya Kijichi na maeneo mengineyo. Na maeneo ambayo tuliona barabara ni korofi tumemweleza Mheshimiwa DC, na tumeona maeneo ambayo ujenzi unaendelea. Tumempa wito Mheshimiwa DC ujenzi ambao unaendelea katika barabara ya Nzasa, Kilungule, Buza utakuwa ni ujenzi muhimu sana utapokamilika, kwa sababu utaondosha msukumo wa watu kupitia njia ya barabara ya Kilwa, sasa wataweza pia kupita njia ya Temeke. Tumezungumza mengi kuhusu wa machinga, bodaboda, afya, shule, na tumepata ufafanuzi mzuri sana kutoka kwa Mheshimiwa DC juu ya jitihada ambazo serikali inazichukua katika maeneo hayo. Tumempa moyo aendelee kushughulikia mambo hayo. Tumeipa moyo serikali iendelee kushughulikia mambo hayo, kwa sababu sisi ACT Wazalendo kauli mbiu yetu taifa kwanza, leo na kesho. Tunatanguliza mbele maslahi ya taifa dhidi ya maslahi yetu binafsi kama chama cha siasa, na tunaamini kwamba tunapaswa kutoa ushirikiano. Mheshimiwa DC ametupa rai kwa vyama vya siasa kushiriki katika zoezi la sensa. Tumemhakikishia kwamba tumelipokea hilo kwa mikono miwili, na mimi kama katibu mkuu tayari tulikwishatoa tamko la kutoa wito wa watu kushiriki katika zoezi la sensa, lakini tutaongeza msukumo zaidi kutokana na wito ambao Mheshimiwa DC ameutoa kuhakikisha kwamba ACT Wazalendo kama chama kinashiriki kwa nguvu kubwa zaidi katika zoezi la sensa. Tunampongeza sana Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo kwa kutupokea, kwa ufafanuzi ambao ameutoa, na kwa kweli hii inaenda kwa spirit ile ya Mheshimiwa Rais ambaye sisi ACT Wazalendo mathalan tumekutana naye mara tatu, mara mbili kwenye mambo mahususi na mara moja tumejadili mwelekeo wa siasa za nchi yetu. Kwa hiyo tunaona Mheshimiwa DC naye anapita mule mule ambamo Mheshimiwa Rais ameanzisha. Ahadi yetu sisi tutahakikisha kwamba tunajenga siasa zinazoongozwa na constructive criticism. Unakosoa panapostahili, unasifia panapostahili na unaonesha njia. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamtaka Mheshimiwa DC aendelee na spirit.
Huu mwelekeo wa kutengeneza mshikamano, umoja wa mshikamano wa kinchi wa kisiasa ni mwelekeo ambao una tija, Na nimpongeze sana ndugu yangu Ado kwa kuweza kuomba kuweza kufika kwenye ofisi zetu kujadiliana masuala mbalimbali ya kimaendeleo, na niseme tu amejipambanua kama mwanasiasa wa kitofauti. Nimependa sana kauli mbiu yenu taifa kwanza, kwa sababu mara nyingi vyama vyetu hivi vimekuwa vikiangalia zaidi maslahi binafsi, lakini tukisema kwamba wote tuje pamoja tuangalie maslahi mapana ya nchi yetu yanasema nini, yanatutaka nini, basi tunaweza kusaidiana katika kutatua changamoto mbalimbali na katika kusimamia pia miradi mbalimbali kama nilivyofanya leo hii kusema kwamba kuna miradi hii na hii, na sisi tukawaeleza kazi nzuri njema kabisa inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu, katika kuboresha sekta za afya, sekta za hizi za elimu, lakini pia kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wa hali zote kuanzia chini mpaka ya juu, hususan kwenye mkoa wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ambalo kimsingi shughuli kubwa ni hiyo ya biashara na makundi mengine mbalimbali ambao wanafanya shughuli za kiuchumi ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Kwa hivyo sisi kiukweli tumefarijika sana na ujio huu, na nimesema, nimemwambia Ado, sisi ambao Mheshimiwa Rais na kwa wananchi kwa nafasi moja ama nyingine tumeweza kupata hizi nafasi katika umri wetu, ni lazima tuoneshe taswira tofauti ya kiuongozi. Lazima tuoneshe kwamba tuna mshikamano, tuna mwelekeo wa kweli na wa dhati wa kuwasaidia wananchi kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Tusitumie muda mwingi kufarakana, kutengeneza uadui na chuki. Tukitengeneza uadui na chuki, nchi yetu haiwezi kusonga mbele. Lakini tukidumisha mshikamano, upendo, amani, na ikitoka hasa kwetu sisi viongozi vijana, basi tuna uwezo wa kuijenga Tanzania ambayo ni bora, ni thabiti zaidi, ambayo inaendelea kuwa mfano wa kuigwa ndani ya bara letu la Afrika na hata nje ya bara letu la Afrika, kama taifa ambalo lina utulivu, taifa ambalo lina masikilizano, taifa ambalo linazingatia haki, lakini pia linaangalia maslahi mapana ya wananchi wake. Kwa hivyo nimewahakikishia kwamba ofisi yetu itaendelea kuwa wazi na tunapenda sana kupata maoni yao kwa sababu wanatupa mtazamo tofauti na yanasaidia kuboresha yale ambayo tayari sisi tunayo ili tuweze kuwahudumia wananchi kwa uzuri zaidi.